Usubutu. Kuwa subutu maana yake unapaswa kuwa tofauti na wenzako. Mimi wakati naanza kufanya biashara, mimi nimefanya biashara zifuatazo. Nimeuza chipsi, nimeuza mahindi ya rejareja, nimeuza mitumba, nimechunga ng'ombe kwa kibarua, nimechunga mbuzi kwa kibarua, nimefuga kuku kwa Wachaga kwa kibarua, nimesafisha nguruwe kwa Wachaga kwa kibarua. Mwisho wa siku nimepiga rangi ili nisome form 5 na form 6 kwa kibarua. Nimeenda niko chuo kikuu, mwaka wa kwanza nimeanza kufundisha tuition kwa kujitolea kwa kibarua. Kati ya hivi sita, kimoja cha mwisho kikanitoa, nikapata wazo la kuanzisha shule. Kwa hiyo haya ndio ambayo tunataka na nyinyi muyafanye. Hayupo maskini, hayupo kabisa kabisa, hayupo. Kwa hiyo usubutu ni kujaribu vitu vingi kwa wakati, kimoja kitakutoa. Unauza chipsi, unaona zinagoma, unabadilisha mwelekeo. Naanza kuuza chai kwa kutembeza maofisini, mabenki. Tuna manager hapa, tunaenda tunamwambia bwana, mimi nitakuletea uji na chai na nini. Kule mnanunua shilingi ngapi? Nanunua shilingi 2000. Mimi nitawaletea kwa 1500. Unapiga pale biashara yako, unakwenda. Lakini kwenye kusubutu na uamuzi ndio pale inakuja nidhamu. Sasa sisi wakina mama tuna changamoto moja kwamba tunapokea fedha nyingi sana, lakini tunatunza vile vile fedha nyingi sana, lakini tuna huruma sana.
Milioni 20 after a year tutakuta ni maskini kuliko pale tulipokabidhi milioni 20. Niye ni masaidi, ni wangapi wanashinda zile lottery tunazoona, sijui Bongo Stars, watafute leo. Ni maskini kuliko wakati anashinda. Kwa nini? Hakuwa na elimu ya jinsi gani anaimanage pesa. Ukisoma stori za watu wengi ambao wame break through kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye mafanikio, wengi wameanza chini. Huwezi ukanyanyuka siku moja na ukakimbia, ni lazima utambae. Na nasema ni lazima utambae. Kwa hiyo mama unayeuza matunda, hapo hapo panaweza kukutoa. Unapika chakula, hapo hapo panaweza kukutoa. Cha muhimu, una malengo, una ndoto, na ndoto ulionayo ni kubwa kiasi gani? Sio ndoto unayoota usiku, ni ndoto inayokunyima usingizi.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.